Naitwa Adelhelm James Meru, ni mwenyekiti wa bodi ya OSHA Taifa. Nimekuja hapa kushirikiana na wadau wenzetu katika kuadhimisha siku ya OSHA duniani. Miongoni mwa tuliowaalika ni makampuni mbalimbali ya uzalishaji, ya uchimbaji madini na kadhalika. Lakini muhimu zaidi ni kampuni ya A to Z. Hii ni kampuni ambayo bahati nzuri naifahamu. Mimi ni miongoni mwa waanzilishi wa kiwanda cha A to Z Kisongo, nishirikiana na mpendwa wetu Mzee Shah, apumzike kwa amani, lakini pia Mr. Kazi. Nafurahi kuona kwamba tangu muda ule A to Z bado inaendelea kwa nguvu kweli kweli. Ni kiwanda ambacho kinatengeneza bidhaa mbalimbali za ndani, lakini pia bidhaa ambazo nyingine zinauzwa nje. Ni mashuhuri kwa utengenezaji wa vyandarua ambavyo vina dawa ya kuua mbu. Vyandarua hivi vimeokoa maisha ya watu wengi sana, watu wazima, kina mama, lakini zaidi watoto. Na sasa hivi A to Z nimeambiwa wana utaratibu wa kusaidia kina mama. Wameweza kuleta hata gari la zimamoto ambalo linasaidia kata nzima ya Kisongo. Huu ni ubunifu mkubwa. Tunaendelea kuwapongeza sana A to Z, mchango wao katika taifa ni mkubwa sana, si kwa mazao tu, lakini hasa pia kwa kusaidia jamii inayowazunguka. Endeleeni namna hii, na tuna imani kabisa kupitia EPZA Watanzania watafaidika, lakini na nchi pia katika ujumla wake itapata faida kubwa. Nimeangalia kwa makini sana jinsi mnavyojiandaa na jinsi mnavyofanya katika kuhakikisha kwamba sehemu ya kazi iko salama na wafanyakazi wana afya njema. Inaonyesha dhahiri kabisa kwamba mmefanya yaliyo makubwa. Kwa upande wa zimamoto, mna vifaa vya kuzima moto. Kwa upande wa vitu vinavyodondoka, tumeona kofia ngumu mnakiwa nazo hapa. Kwa upande wa mahala ambapo pana hatari za kelele, mmeonyesha vifaa mlivyo navyo, mnapima afya za watu, mna buti, gumboot na kila kitu mnacho. Haya ni mema sana na ndiyo yale ambayo OSHA imekuwa ikiyahitaji siku nyingi. Kwa hivi katika upande wa masuala la usalama na afya mahala pa kazi, A to Z ni miongoni mwa makampuni ambayo amefanya kazi kubwa na tunawapongeza sana kwa kazi mnayoifanya.
Mimi jina langu naitwa Engineer Harrison Joseph Rwehumbiza, ni Safety Health and Environment Manager wa makampuni A to Z. Tumekuja kwenye maonyesho au kwenye maadhimisho ya Safety Day kwa sababu tunajali usalama mahali pa kazi. Hii adhimisho linatuhusu sisi A to Z kwa sababu ni miongoni au ni wadau wa kujali afya mahali pa kazi. Tumekuja kuonyesha vifaa tunavyovitumia mahali pa kazi. Kweli nimefurahi sana kuona ugeni mkubwa wa kiserikali kutusifia. Ni sehemu mojawapo. Yaani nimefurahi sana, nimefurahi sana kwa kweli. Hizi salamu nitazifikisha kwa wakurugenzi kwamba tunachokifanya kweli kinaonekana machoni pa watu, na tunachokifanya yani kinakidhi matakwa ya serikali. Mimi naona umuhimu wa maonyesho haya ni muhimu sana kwa sababu makampuni yako mengi, ukiangalia hapa kuna makampuni zaidi ya 20 ambayo ni textiles, lakini inaonyesha kwamba je, wewe umefikia kiasi gani, malengo yako ni makubwa kiasi gani mpaka unakuja kusifiwa. Kwa kweli inatia moyo.
Hii ni Swahili Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Langu jina ni Irene Morgan.